Wetu hawa wameyasimamia na wameyafanya. Nakwambieni leo ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nafasi hii ambayo tumeipata tusiiwachie. Tuendelee kumuunga mkono Daktari Hussein Mwinyi, aendelee kuiongoza Zanzibar, tuendelee kupata mafanikio zaidi Zanzibar nzima. Nimeelekeza huku Pemba kwa sababu baadhi ya watu wenzetu wa huku huku Pemba wanahisi hili ndio eneo la kujaribu kila kitu. Hii Pemba sio Pemba ya majaribio, kwamba kuna vurugu huko uje ufanye Pemba. Hiyo sio Pemba hii. Kila pahala anaposimama Mheshimiwa Rais anaimarisha umoja, anaimarisha amani, anaimarisha ushirikiano. Lakini wengine wakisimama wanazungumza mambo mengine. Na nikisema haya wala sizungumzii kuzungumza siasa, nazungumzia maendeleo ambayo tunayahitaji Pemba, na alhamdulillah miradi inaendelea, na tunasema miradi mikubwa zaidi pia inakuja Pemba. Haya tunayoyafanya hapa Pemba tunakwenda kuyafanya na Unguja. Na hii ndio Zanzibar ilivyo, na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuamkeni, tuache yale mambo ya zamani. Wanataka kufanya vurugu, watoto wasende shule, mnakuja kuanziwa huku Pemba. Hayo mambo hayana nafasi. Hii sio Pemba hii tena. Hii ni Pemba, kila mmoja sasa hivi ana akili yake, kila mmoja anajua wapi tunataka kuelekea kwa maana ya maendeleo. Tunachohitaji ni maendeleo. Tusubiri miradi ya maendeleo inayoendelea ikamilike, na iliyokuwa haijaanza ianze, hatimaye ikamilike, nasi tuweze kufaidi yale maendeleo ambayo Daktari Hussein Mwinyi ameyakusudia. Nimeamua kuwasema haya, na nisipoyasema haya ningekuwa nafsi yangu sijaitendea haki. Maana haya sio asimame hapa Dr. Hussein Mwinyi ayaseme yeye, niyaseme mimi kama msaidizi wake ili nanyi muyasikie. Sasa hizi ni neema, na neema tumeambiwa tuzishukuru. Tusipozishukuru tafsiri yake tutakufuru. Na Mwenyezi Mungu amesema mkishukuru nitakuzidishieni neema, lakini mkikufuru adhabu yangu ni kali sana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa mahudhurio yenu, lakini niwashukuru pia kwa mashirikiano makubwa sana. Alhamdulillah, kila tunapokwenda tunapata mashirikiano makubwa sana. Tumekuwa tukipita maskuli huku, huu ni mwaka wa 5 tunapita, tunahamasisha vijana wasome.